Kila mmoja ajitahidi. Hebu acha alama kanisani, acha alama kwenye familia. Hata siku ukilala mauti, tuseme aliyelala hapa ndiye aliyotoa simenti mifuko 200 tumejenga kanisa hili, ndiye aliyotoa gari ya mtumishi, ndiye aliyewasomesha hawa yatima wawili kwenye familia, aliwasomesha huyu. Una alama gani? Kuna watu hamtaki kuacha alama kanisani, mnaacha alama sehemu za starehe, mnaacha alama kwenye vyama vya siasa, mnaacha alama kwenye michezo. Ukumbuke hata kama wewe ni kada wa chama kikubwa kiasi gani, ukifa mbwembwe zote mwisho juu ya kaburi. Naam, kwa neema ya Mungu na kwa zawadi ya afya na uhai aliyonijalia mimi na wewe, na kukaribisha katika kipindi chako pendwa cha Ukweli Utakuweka Huru, hapa hapa Haradali Media. Imani kidogo, imani ndogo inatosha. Kipindi hewani, Ukweli Utakuweka Huru. Naitwa Damian Moses, siku nyingi Chimemena Kakalala Magono wa Mahele, nintegemee Mungu mwana wa Palochi Palilambi Kanyenda Ndimbo. Leo nakuletea sehemu ya pili ya misingi ya utoaji. Nilizungumza misingi 7 ya utoaji, nikaishia njiani, nikapokea simu za wadau kwamba malizia, malizia, kwa kuwa ni vigumu mimi binafsi au Mwalimu Kobelo au Mwalimu Mushi kwenda kila kanisa Tanzania, Kenya ni ngumu, lakini kwa njia hii ya elimu mtandaoni basi itawafikia wengi hata mahali ambapo sisi hatuwezi kwenda. Kwa namna hiyo basi, leo sasa nitarudia misingi ile na kumaliza iliyobaki. Sasa nakupa faida sio tu misingi 7 ya utoaji. Sasa leo tunakwenda kwenye misingi 8 ya utoaji, naongeza moja. Kaa tayari kupata kitabu muda wowote kwa neema ya Mungu. Msingi wa kwanza wa utoaji ni kutoa paliponona. Sadaka ya Kaini na Abeli zilitolewa zote, lakini Mungu aliibariki sadaka ya Abeli, Mungu akaikataa sadaka ya Kaini. Lakini wote walitoa sadaka. Kaini alitoa mazao ya shamba, Abeli alitoa ndama aliyenona. Kwa hiyo nakusihi, jitahidi katika kumtolea Mungu, jitahidi toa paliponona. Huo ndo msingi wa kwanza, Mwanzo sura ya 4 aya ya 2 mpaka ya 7, Mwanzo sura ya 8 aya 20 mpaka ya 22. Tunaona hata Nuhu alipotoka ndani ya safina alitoa wanyama walio safi sadaka. Mungu akafurahishwa na manukato ya sadaka yake. Msingi wa pili ni kutoa kwa imani. Unapotoa chochote kanisani, toa kwa imani. Usitoe kana kwamba unatoa kwa ajili ya askofu, padre, masista. Hapana, toa kwa ajili ya Mungu ili kazi ya Mungu isonge mbele. Mungu ana watu aliowaweka duniani kwa ajili ya kuyatakatifuza malimwengu. Mungu hawezi akashuka na kutupatia sisi huduma za kiroho, ameweka watu. Wale watu lazima wajenge miundombinu, wasimamie miundombinu, wahakikishe tunatibiwa, tunasoma, tunapata elimu ya kutosha, tunaijua imani. Hii kazi hawezi kuifanya kiroho tu, pia lazima waifanye na kimwili. Ibrahim baba wa imani alipoambiwa mtoe sadaka Isaka, Ibrahimu hakumwangalia mwanaye Isaka wala mke wake atasema nini Sara au Sarai, bali alimwangalia Mungu na kumtii Mungu. Kama Mungu ndiye aliyenipa mtoto huyu, leo anasema nimtoe. Ibrahimu kwa imani juu ya Mungu akatoa. Wakati anatekeleza agizo hilo, kabla hajafanikiwa kumtoa sadaka, Mungu akasema, Ibrahimu, sasa nimeiona imani yako. Akageuka nyuma, akamwona kondoo amenasa, akamtoa badala ya Isaka mwana. Ibrahimu alitoa kwa imani, ndipo akaitwa baba wa imani. Mwanzo 22:11 hadi 14. Lakini pia tunaona yule mama mjane wa Sarepta, alikuwa ni mjane na ana mtoto na njaa kali, kabakiwa tu na chakula kidogo. Mtumishi wa Mungu Eliya akamwambia, kabla haujala we nipikie mimi kwanza nile. Yule mama alitii, akampikia mtumishi wa Mungu, na mtumishi alimwambia, utakaponipa mimi kwanza nile, Mungu hata kuacha, kapu lako la ngano halitapungua wala mafuta hayataisha. Na ndivyo ilivyokuwa. Mama mjane alitoa kwa imani na Mungu akamkirimia kutokana na imani aliyonayo. Tunasoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17 aya ya 1 hadi ya 16. Huo ni msingi wa pili. Msingi wa tatu, toa kwa ajili ya wengine. Yaani unapotoa chochote kanisani, matoleo yako yatazame. Unapotoa, je, kuna wengine yatawasaidia? Kuna wengine watafaidika? Wakifaidika wengine, wakisema asante, baraka zile zote unapata wewe ambaye umetoa. Tujifunze kwa Selemani au Suleimani, kama utasoma kwa Kiarabu. Selemani kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 3 aya ya 4 hadi ya 15. Selemani huyu pia msome kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 3 aya 16 mpaka 22. Alipata bahati mwenzetu, akatoa, Mungu akabariki matoleo yake, akampa zawadi. Sasa omba lolote nitakupa. Sulemani akaomba hekima imsaidie kuwaongoza wana wa Israeli. Mungu alifurahi mno, Mungu aliguswa, akasema, Selemani, kwa vile umeomba kitu kwa faida ya wengine, hukutaka ufahari na utajiri kwa mambo yako, tazama nitakupa na usivyoomba. Ndipo akampa hekima, akampa na mali. Na Mungu akasema, kabla yako na baada yako hatatokea tajiri kuliko wewe, mwenye hekima kuliko wewe. Ukimwona mtu leo tajiri anatamba, utajiri wake hawezi kumzidi Selemani, kwa vile Selemani alipewa na Mungu. Wewe utajiri wako umepataje? Unautumiaje? Unamsaidia nani? Una faida gani kwa kanisa? Chukua hatua. Msingi wa nne, tusitoe kwa hila. Hila manake uongo, ulaghai, ujanja ujanja. Mungu anatujua wote, vipo vyetu, uchumi wetu. Mpendwa katika Kristo, ukibarikiwa kingi, toa kingi. Ukibarikiwa kidogo, toa kidogo. Usiibe ili kumfurahisha Mungu, ni dhambi. Na ukipewa kingi na Mungu, ukimnyima ni dhambi. Jitahidi. Tujifunze kwa Anania na Safira, Matendo ya Mitume sura ya 5 aya ya 1 hadi ya 11. Walitoa matoleo ya hila, kilichowakuta wote walikufa. Msingi wa tano, tutoe kwa kumjaribu Mungu. Mungu amekataza kumjaribu kwa njia zingine zote ni dhambi, lakini amesema nijaribuni kwa njia moja tu ya matoleo. Toweni, ombeni muone kama mimi sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwajazia baraka. Hebu toa kwa Mungu, mjaribu basi, karuhusu mwenyewe. Nijaribuni kwa njia ya matoleo. Watu wengi wanajua sana kusali ila hawajui kuomba. Kusali ni sala za jumla, maombi ni yako binafsi. Unataka nini? Una shida gani? Mungu akutendee nini? Hebu tujitahidi kusali na kuomba, vyote kwa pamoja tuende navyo. Huo ni msingi wa tano. Msingi wa sita, tutoe kwa moyo. Mungu anafurahishwa sana na watu wanaotoa kwa moyo, kiwe kingi kiwe kidogo, Toa kwa moyo, moyo ufurahi, moyo urizike, moyo uwe na amani. Bwana Yesu alimsifia bibi mmoja mjane kwa kuwa alitoa kwa moyo. Tunaposoma Luka sura ya 21 aya ya kwanza hadi ya 4, Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya 21 aya ya kwanza hadi ya 4, na Injili ya Marko, yaani Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na mwinjili Marko sura ya 12 aya 41 hadi 44. Alimsifia mjane bibi, alitoa senti lakini alitoa kwa moyo, ndiyo aliyokuwa nayo. Hakutoa kwa ajili ya sifa, ufahari, no, ndiyo aliyokuwa nayo. Jiulize wewe mwenzangu, matoleo yako unatoa kwa moyo au unatoa toaje? Huo ni msingi wa sita. Msingi wa saba, tusitoe kwa nia ya kununua huduma, kununua masakramenti, kumpa Mungu rushwa. Mungu apokei rushwa. Kuna watu hawatoi matoleo mpaka awe na shida. Akiona mke wake mjamzito ndipo anatoa zaka, ndipo anatoa michango yote ya kanisa, ili mkewe akijifungua salama asikose huduma ya ubatizo wa mtoto. Mwingine hatoi mpaka awe na mpango wa kuandikisha ndoa. Akiona mwanaye yuko darasa la tatu ndo anaanza kusali jumuiya ili asizuiwe mwanaye kupata masakramenti. Wapendwa, utoaji uwe ni ibada ya kila siku, kiwe ni chakula cha roho. Usitoe kwa kuwa una target ya huduma fulani. Kanisa haliuzi huduma, haliuzi masakramenti. Tumepewa bure, tunatoa bure. Toa kwa ajili ya nafsi yako, kwa ajili ya Mungu. Usitoe kwa ajili ya paroko wakuone, jumuiya wakuone. Huo sio utoaji. Huo ni msingi wa saba. Msingi wa nane, toa kwa kuacha alama. Hebu acha alama. Tujifunze katika Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ile ya kwanza, sura ya 7 aya ya kwanza hadi ya 10. Kuna mfano mzuri sana hapa. Toa, acha alama. Kuna siku alama yako itakufuata. Hebu tusome hapa. Alipokwisha kuyamaliza maneno yale yote machoni mwa watu, aliingia Kapernaumu. Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, karibu na kufa, naye ni mtu aliyempenda sana. Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wake. Akida alikuwa kamanda, alikuwa na mtumwa wake anampenda sana, lakini yule mtumwa alikuwa mgonjwa, yu maututi, anakaribia kufa. Kwa vile alimpenda sana, aliposikia Yesu anapita maeneo yale, akatuma watu amsihi Yesu aende kwake amponye mtumwa yule. Nao walipofika kwa Yesu walimsihi sana wakisema, amestahili huyu mtendee neno hili, maana analipenda taifa lake, naye alitujengea sinagogi. Basi Yesu akaenda pamoja nao. Hata alipokuwa si mbali na nyumba yake, yule akida alituma rafiki kwake akamwambia, Bwana, usijisumbue, maana mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu. Kwa hiyo nilijiona sistahili mwenyewe kuja kwako, lakini sema neno tu na mtumwa wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alimstaajabia, akageukia mkutano uliokuwa Ukimfuata. Akasema, nawaambia hata katika Israeli sijaona imani kubwa namna hii. Na wale waliotumwa waliporudi nyumbani, wakamkuta yule mtumwa ni mzima. Huyu akida aliweka alama, alitoa, alijenga nyumba ya Mungu, alilipenda taifa lake. Watu wanamwambia Yesu, tafadhali mponye huyu akida, huyu anampenda sana mtumwa wake. Kwa vile huyu akida analipenda taifa lake, ametujengea nyumba ya ibada, tunakusihi Bwana Yesu mponye ya mtumwa wake. Akida aliacha alama. Wewe leo ukiumwa ghafla, umezidiwa, tunakuja kukutazama umezidiwa, tutamsihi Yesu kwa lipi? Umeweka alama gani? Umeacha alama gani kanisani mpaka tulie tuseme Yesu muhurumie huyu? Yamkini hata kwenye ngazi ya familia hujaacha alama. Pesa unazo, uwezo unao, lakini je, umesaidia ndugu zako wangapi kujikwamua kimaisha? Umewasaidia watoto wa ndugu zako wangapi kusoma? Umewapa watu wangapi ajira? Umewasaidia mitaji watu wangapi? Umeacha alama kwa watu wangapi? Kama tu ngazi ya familia huna alama, je, utakuwa na alama kanisani? Kila mmoja ajitahidi. Hebu acha alama kanisani, acha alama kwenye familia. Hata siku ukilala mauti, tuseme aliyelala hapa ndiye aliyotoa simenti mifuko 200 tumejenga kanisa hili, ndiye aliyotoa gari ya mtumishi, ndiye aliyewasomesha hawa yatima wawili kwenye familia, aliwasomesha huyu. Una alama gani? Huu ni msingi wa nane. Toa kwa kuacha alama. Usikubali kanisa linajengwa mpaka linaisha hujaweka alama. Usikubali hakuna mwaka kanisa limetambua mchango wako. Lini watakutambua? Kuna watu hamtaki kuacha alama kanisani, mnaacha alama sehemu za starehe, mnaacha alama kwenye vyama vya siasa, mnaacha alama kwenye michezo. Ukumbuke hata kama wewe ni kada wa chama kikubwa kiasi gani, ukifa mbwembwe zote mwisho juu ya kaburi. Mbinguni hakuna bendera ya chama cha siasa wala bendera ya timu ya mpira. Mbinguni hakuna mashabiki wa timu yako atakaokupokea, ni mbwembwe zote juu ya kaburi. Lakini kama uliacha alama kanisani, malaika wanakaa standby kuanzia nafsi yako inapotoka, wanapokea roho yako, kwa sababu uliacha alama. Kanisani kuna harambee, watu wanaahidi 200,000, 700,000, milioni 1. Wewe una pesa kimya, ila ukifika tu baa, ukipaki tu gari yako, wapambe wanaanza, tajiri una baya, tajiri una baya. Kule ndo una alama. Ukienda mpilani, jukwaa unalokaa, kamera muda wote unamulikwa wewe, una alama mpilani, una alama kwenye siasa, una alama, lakini kanisani huna alama. Hii ni misingi nane ya utoaji. Tuisimamie, ituongoze, tutoe, tuache alama. Mungu awabariki. Naitwa Damian Moses mwana wa Ndimbo. Tukutane hapa hapa Haradali Media kila iitwayo leo, kwa neema na baraka za Mungu. Bye bye.